Halo. Yapo kwenye maboksi ama yameshafungwa kabisa?
Turudi.
Yaani nataka nijue hivi ni yale ambayo yani yako tayari kwa kuvutia kabisa au ya kwenye boksi?
Mara baada ya ripoti nyingi kuzidi kusambaa juu ya sakata la mwanadada mrembo ambaye amekuwa maarufu sana huko jijini Mwanza kuripotiwa kuuawa na ambaye anadaiwa kufanya mauaji yao alikuwa ni mumewe ambaye kwa sasa pia ameripotiwa kuwa amefariki mara baada ya mwili wake kukutwa kando kando ya ziwa Victoria huko jijini Mwanza ambako sakata zima liliweza kutokea. Sasa bado kumekuwa kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakiibuka kila siku mara baada ya tukio hilo kuweza kutokea huko jijini Mwanza. Video nyingi sana ambazo zimekuwa zikisambaa kwa hivi karibuni, na maanisha ndani ya siku hizi mbili tatu, zimekuwa zikiwaonyesha wawili hao wakiwa katika wakati wao mzuri, wakati wa mahaba yao yakionekana kuwa yamepamba moto, lakini pia hata ile harusi ambayo waliweza kuifunga imezidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Na hivi leo moja kati ya vipande ambavyo vimekuwa vikiongelewa sana na kuonekana kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni kipande hicho ambacho wawili hao wameonekana wakiwa wakijivinjari kwenye sehemu ya kuogelea hapo wakati wakiwa kwenye maelewano mazuri sana, na hiyo imezidi kuwapa watu mkanganyiko. Ni kipi hasa ambacho kilikuwa kinaendelea? Maana wawili hao wameonekana kuwa wakiwa na furaha sana kwa kipindi cha nyuma hapo. Sasa ni vipi tena imetokea mmoja wao kuweza kuuawa na mmoja kuweza kujiua? Hii kitu bado inawachanganya watu sana. Na wewe mtazamaji, kama tu ambavyo unatazama hapo, unaweza ukatoa maoni yako kutokana na vile ambavyo unatazama hapo. Ni kipi ambacho unahisi kiliweza kuwakuta wawili mpaka kuweza kufikia hatua ya kuleta mtafaruku na kuibua story nyingi na sintofahamu nyingi kwenye mitandao ya kijamii? Hii hapa ni Msasa Media. Kama haujasubscribe ni vyema kwa subscribe ili tu pindi ambapo tutakuletea report nyingine utapata ukijuza kwamba tumekuwekea jambo hapa, na tupo kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ambako Msasa Online ndio jina ambalo tunalitumia huko. Nikutakie tu wakati mwema, Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine.